Kusikia maombi yetu, nena pamoja nasi kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Kwa hii dunia ambayo tunaishi, wafalme ni wengi, lakini kuna mfalme mmoja wa kipekee aliyezaliwa Bethlehemu. Jina lake ni Yesu Kristo. Leo nataka kuwaambia, njoni muone mfalme mwaminifu. Kwa nini yeye ni mfalme mwaminifu? Wafalme wengi wa dunia hii wanadanganya. Wafalme wa dunia hii hawana uwezo. Wafalme wa dunia hii wamepoteza watu na hata hawana mamlaka. Lakini nakwambia, njoo umuone mfalme. Waanglikana tunaimbanga njoni na furaha enyi wa imani, njoni Bethlehemu upesi. Amezaliwa jumbe wa mbinguni, njoni tumwabudu, njoni tumwabudu, njoni tumwabudu Mwokozi. Zaburi hii iliandikwa na Ethani. Hii ni zaburi ya kipekee, inaongea kuhusu mfalme mwaminifu, na iko mambo matatu ambaye inatukumbusha kwa nini mfalme ambaye tunamwabudu ni mfalme mwaminifu. Jambo la kwanza, yeye ni mfalme mwaminifu kwa ahadi. Aliahidi Daudi atampa ufalme wa milele. Ndiposa Yesu akazaliwa na mpaka leo anatawala mioyoni mwetu. Anatusamehe dhambi zetu na anakutana na mahitaji yetu. Aliahidi Ruth, akaahidi Rahabu kumchunga. Mfalme wetu ni mwaminifu. Yeye ni mwaminifu na ni mwaminifu kwa ahadi yake. Sio zamani, hata sasa. Akiahidi atakuponya, atakuponya. Akiahidi atakufungulia njia makiat kendo. Ndaret kendo makiat kendo, atafungua njia. Na hata kama unasumbuka, akiahidi atakupa amani. Ni mfalme wa amani.
Amani.
Jambo la pili, huyu mfalme mwaminifu, yeye ni mfalme